Jeshi la polisi wilayani Kishapu mkoani Shinyanga linamshikilia mtu mmoja Ngasa Sakwa mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kijiji cha Lukelege, kitongoji cha Lukelege, kijiji cha Masagala, kata Maganzo wilayani humo kwa tuhuma za kumbaka mwanawe wa kike Shida Ngasa mwenye umri wa miaka 3 na kumsababishia maumivu makali. Tukio hilo lilitokea Juni 9 mwaka huu katika kijiji mji mdogo wa Maganzo wilayani humo. John Mponeja anaarifu zaidi.
Kesi hiyo yenye namba MGZ mkwaju AR mkwaju 256 imefunguliwa katika kituo kidogo cha polisi Maganzo na bibi wa mtoto huyo Mirembe Ruhende wa kijiji hicho kufuatia kubaini mjukuu wake kufanyiwa kitendo hicho cha kikatili na mwanawe wa kiume, ambapo siku ya tukio kijana huyo anayefanya kazi ya ulinzi katika nyumba ya kulala wageni ya Nsamaka iliyopo Maganzo alimchukua mtoto huyo na kwenda naye kazini kwake, ambapo baada ya kumrejesha nyumbani ndipo alipogundua kufanyiwa kitendo hicho.
Kumkamata baba yake mzazi, lakini pia mtoto huyo alikaguliwa na askari wa kike BP Veronica na kunithibitishia kwamba kweli alikuwa na viashiria vya kutosha kuamini kwamba mtoto huyo amefanyiwa kitendo hicho cha kubakwa ambacho ni cha ukatili wa hali ya juu, ukizingatia kwamba mtoto huyo ana miaka 3. Basi baada ya hapo P3 ilitolewa pamoja na bibi na huyo askari wa kike walipeleka kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi na daktari alithibitisha hilo.
Huyo mtoto anafanya hivyo sasa, nilikuwa ni naangalia tu mtoto na kumleta huku, kuja kumpeleka hapa kituoni na kumpeleka hospitali.
Kitendo cha kimefanywa na nani?
Anasema mtoto baba, mtoto ameanzia sio leo, ameanza zamani, sisi hatujui. Sasa anakuja mtoto anamchukua anamleta Maganzo, sijui sasa si mtoto wake.
Kitendo hicho kinahusishwa na imani za kishirikina na matumizi ya dawa za kulevya kutokana na uhalisia wa eneo la Maganzo ambapo wakazi wake hujihusisha na shughuli za uchimbaji madini, huku serikali ikisisitiza mhusika achukuliwe hatua kali za kisheria.
Tutatoa rai kwamba achukuliwe hatua, kwa sababu hakuna cha kusema kwamba hakuna ushahidi. Ushahidi umeshaonekana, mtoto kasema mwenyewe, mtoto kapelekwa hospitali, mtoto kaonekana kwamba yote haya yametendewa. Kwa hiyo hatua za kisheria zichukuliwe, huyo bwana aadhibiwe, ili liwe fundisho kwa watu ambao wana tabia za namna hiyo.
Ili eneo letu limetokana na mambo ya migodi. Kwa hiyo migodi hiyo kwa hiyo nani sana mila potofu. Kwa labda kwenda kwa mganga huko anaambiwa kwamba ufanye kitu fulani ndio unapata nini? Ng'ana. Na pia bangi na zenyewe.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Kishapu, Shinyanga.